Mambo mengi huzungumzwa pindi zinapotoka fursa mbalimbali za ajira kwa wafanyakazi wa ndani, hasa kwa mabinti katika nchi za Kiarabu na kuzua sintofahamu kubwa katika jamii. Tumezungumza na Bi Rukia Juma kutoka Zanzibar ambaye mfanyakazi kwa takriban miaka 8 katika nchi tofauti za Kiarabu, ili kupata ufafanuzi na uzoefu wake katika mambo mbalimbali wanaokutana nayo wafanyakazi hao wakiwa katika nchi hizo. Jina langu ni Angel Mbise. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nia 24 TV.
Kwa jina naitwa Rukia Haji Juma kutoka Zanzibar, Tanzania. Mimi ni mmojawapo katika maanti ambao nimebahatika kwenda nchi za Kiarabu kufanya kazi kwa miaka 8. Kazi za ndani kwa miaka 8. Mwanzo nilifanya kazi Dubai, nikatoka Dubai nikaenda Abu Dhabi miaka 2 na Dubai miaka 2. Baadaye nikarudi nyumbani nikaenda Omani, nilifanya kule kwa miaka 4. Nimerudi nyumbani mwaka 2021. Sasa hivi tena niko nyumbani, sijaenda tena pahali kokote. Kwa kweli kazi kule, kila kazi na changamoto zake, ni matatizo na raha zake. Kwa kweli raha tusisema zipo na shida zipo kila pahali. Labda shida wanazozipata wanawake wa kule wanaokwenda kufanya kazi za ndani kule Arabuni, labda kukosa wengine muda wa mapumziko. Wengine kwa kweli tuseme uongo, nyumba nyingine unapata muda, unafanya kazi zako asubuhi mwenyewe, ukishamaliza kusali alfajiri, ushaamka, utatoka utaenda kufanya kazi zako mpaka baada pengine saa 8 unaambiwa kapumzike. Utaenda kulala mwenyewe masaa yako mawili, saa 8, 9, 10, unatoka nje saa 10 unaendelea na kazi, kama kupiga pasi, wengine wana bustani unatilia maji, wengine pengine ufue, utafulia tena muda huo, kama ukuwahi kufua asubuhi, utajipangilia mwenyewe kazi zako. Wengine ndio hupati huo muda wa mapumziko. Full time wewe unaweza kufua kazi toka asubuhi umeamka, pengine nyumba inakuwa ni kubwa na uko peke yako, kazi zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo unakosa muda wa mapumziko. Wewe unaendelea full time mpaka usiku, pengine saa 4, 4:30 ndio unaenda kupumzika. Umekosa muda kwa sababu kazi ni nyingi, pengine watu ndani ya nyumba, family ni kubwa, kwa hiyo unakosa muda wa kupumzika. Kwa siku nyingi tu unakuwa ni hivyo. Changamoto nyingine unaipata labda siku ya mapumziko kule hakuna kazi, kama kazi ya kawaida, pengine huku unapata muda siku yani mojawapo ya kupumzika. Wenzetu wanapata kama Ijumaa na Jumamosi kule hawaendi kazini. Kwa hiyo inabidi na wewe katika siku zile mbili wakuachie japo siku moja upumzike, lakini changamoto iliyokuwepo kule huipati siku kama hiyo. Wenzetu Ijumaa na Jumamosi ndio wako nyumbani, siku hiyo wewe ndio utakuta wageni ndani ya nyumba ndio wamejaa tele, wanakusubiri wewe wahudumie. Na siku ambazo si hizo, pengine kama Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, wao ndio hawapo ndani ya nyumba, wameenda zao kazini. Inabidi wewe sasa vile vile utake part, ushughulikie nyumba, pengine umepata watoto uwashughulikie. Kwa hiyo kwa kweli siku ya mapumziko unaikosa. Na changamoto nyingine tunaipata kuhusu mishahara. Unaondoka hapa na mkataba, umeandikiwa mkataba wako, kama ikifika kila wiki upumzishwe siku moja, changamoto hupati ile siku ya kupumzika. Unaandikiwa kwenye nini mkataba wako, ukimaliza pengine miaka 2 unaendelea na kazi kwa bosi yule, akuongeze mshahara. Imeandikwa sasa kwenye pepa mkataba wako, lakini ile hulipati. Ukimwambia bosi mkataba wangu nimeandikwa mimi niongezwe mshahara, bosi atalokujibu na utampata labda bosi mmoja mmoja mwenye huruma, kweli atakuongeza japo kidogo, atakutilia kudanganya, we utarizika. Lakini mwingine anakuambia la, mimi sikutilie, unataka endelea, hutaki nikukatie ticket urudi kwenu. Sasa ukijiangalia na wewe pengine kwenu malengo yako hayajatimia, maskini, una nyumba yako unajenga haijamaliza, unaona hata mimi nikirudi kwetu nije nitafute hatua tena kumtafuta bosi mwingine au agent mwingine anirejeshe huku, pengine unaweza ukampata, pengine usipate. Kwa hiyo unaamua uendelee. Kwa hiyo ile mkataba pale kidogo umekiukwa. Mimi kwa sababu pia nishakuta hayo. Mshahara kule tunapewa kwanza Omani, ukiingia mwanzo ndio unaanza kuingia riali 80, ninavyosikia kasema Samia watu wapewe riali 80. Ukianza kazi, kama hujawahi kwenda kuanza kazi ndio umeanza. Ukiwa ni mzoefu unapewa riali 100. Sasa riali 100 huku kama 600,000. Sasa ukilalamika kama nishamaliza kipindi changu naomba niongezeni tena mshahara, wale watu wa Omani na watu wa Dubai kwa kweli wanajua sisi mazingira yetu. Kwa sababu watu wa Dubai na Omani ni wengi wa Waarabu wa huku huku. Ukimwambia kulalamika hilo anakuambia nyinyi kwenu nchi ya kwenu mishahara ya watu wanaofanya kazi serikalini haifiki hii. Nyinyi ndani mnatudai mishahara mikubwa. Hamtaki, rudini kwenu. Mnataka, endeleeni na kazi. Kwa hiyo tunapata changamoto kuhusu mshahara. Mishahara yetu wanaijua. Kama Zanzibar kwetu kima cha mwanzo mshahara 300,000. Unakwenda kule unachukua mshahara 500,000, kazi ya ndani.
au 600,000. Wewe ukimwambia niongeze mshahara, ukimlazimisha kwa nguvu by force, anajua mshahara wako huku kwenu. Kwa hiyo kwa kweli unashindwa. Niseme pande mbili. Kwa kweli wengine wanafanywa hivyo labda tuseme, lakini na wengine sisi dada wenyewe tunayataka wenyewe yale. Kwa sababu nimeshakaa kule miaka mingi, nishakaa na wenzangu tofauti tofauti, hizo kesi unazoniambia wewe nimeshazikuta, nishapambana nazo kwa wenzangu, nawafundisha fanyeni hivi, semeni hivi mkikuta tatizo hilo. Kwa kweli wengine wanataka, wanamwamini tu, acha nifanye, najiongeza. Anapata mshahara wake na kule anafanya kama ajira nyingine kule, anajiongeza. Kwa hiyo yule bosi wake akimtaka anamkubalia, anafanya naye mapenzi, matokeo yake ni mushkila. Mwarabu mwenyewe mwanamke akikukuta na jambo hilo, kwa kweli wenzetu wako very strict. Anaweza akakutoa roho kabisa akikuta umemchukulia mumewe. Hilo yanatokea. Wengine ndio hakulazimishi, siseme uongo. Haja kukamata kwa nguvu akakusokota nini na nini, lataki ukitaka kufanya hayo mwenyewe hatua unazo. Unaye agenti wako ambaye ndo alikuleta pale, kwa sababu mimi ashaye kunitokea hayo. Agenti wangu naye nikamripotia agenti wangu alilolifanya, alikuja kunihamisha. Akanambia nyumba haikufai, mazalo yashafika hatua hiyo, toka. Akanipeleka nyumba nyingine. Lakini sasa wewe ile hatua kukaa ukanyamaza kimya ukayarizia yale, itakuwa nao unasababisha migogoro. Ukishaona hatua huyu bosi anakutaka ndio kushikashika ndio kufanya mambo sio, ripoti, utaripoti uko wapi embassy, utamripotia agent wako aliyokuleta. Kwa kweli atakuwa atachukulia hatua. Lakini wengine ukinyamaza kimya, wengine ndio unasababisha matatizo. Lakini kwa kweli wewe uko pengine jikoni unapika, sifikiri kama mwanamume atakuja jikoni anajua hii nyumba ina familia, mke wangu yuko kule na watoto wangu, haja kubaki jikoni. Hilo haliwezekani. Itakuwa pengine wewe anakufanyia fanyia ishara na wewe sasa umemkubalia. Haya yanatokea. Raha kwa kweli kakangu, labda ndio umeenda kutafuta riziki, umepata pesa mwenyewe unakuja kujichana huku kwenu. Labda hiyo ndio useme ndio raha. Ushapata pesa zako mwenyewe alhamdulillah, unakuja nyumbani ukizitumia vizuri, unajenga, unapata vya kupata alhamdulillah. Watu wana nyumba mbili, wana nyumba tatu, wana viwanja, wana vitu tele tu wamepata kutoka huko huko. Labda tuseme raha ndio hii. Kule uvumilie, uje utumbue kwenu. Ndio raha iliyokuwa kule. Labda Omani, mimi siseme uongo, Omani kidogo nahisi wako kule tofauti na miji mingine. Wanakupa muda wa kupumzika pumzika. Lakini Dubai kwa kweli wao naona kazi zao nyingi sana. Lakini Dubai hata hivyo wafanyakazi wawili ndani ya nyumba, lakini wao wenzetu alhamdulillah, pengine nyumba kama yote hii ya mtu mmoja tu. Dubai hapa haya mazingira yote ya mtu mmoja tu. Kwa hiyo pengine wafanyakazi ni wawili kweli, kwa kushughulikia mazingira haya yote yanakushindeni, muda unakuwa hamna. Inakuwa ni kama hivyo. Ombi langu serikali, maana kuna siku nyingine serikali walizuia watu wasende sijui na nini. Mimi nahisi kwa kweli si solution kuwazuia watu wasende kutafuta riski. Waache waende wakatafuta riski, lakini wawe wanawashughulikia, wanajua anaenda kutafuta riski kwa misingi ipi. Mtu anaondoka kihalali, anaondoka anajulikana yuko wapi, anajulikana matatizo atakampata atasolviwa vipi. Labda ombi langu ni hilo, sikumkataza mtu asiende kutafuta riski. Kwa kweli kwetu ajira hakuna. Kwa hiyo mtu mwache naye akajiajiri, akamwombe Mungu atafute riski yake. Sana tu ndo washughulikie matatizo yakitokea, ma embassy na wapi wako strike ya kuyashughulikia yale matatizo, kuyatatua mara moja. Ushauri na wao wavumilivu sana tu, wastahimilivu, kwa sababu wengine hawana mashetani, lakini wafika kule wanajipandisha mashetani ya uongo. Hawana mashetani wazima, kazi wakishaziona pengine nyingi mtu haziwezi, anaona tafrani, anafanya ugomvi, anagombana, au wengine ndio hivyo wanachukua ume za watu. Mtu kakutaka mwanamme, wewe nenda karipoti sehemu, sio unakaa unacheka naye, ukicheka naye ndio mwanzo wa kumkaribisha.
Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Golden Hands ambayo inawaunganisha na fursa za kazi za nje, asilimia kubwa ikiwa ni wafanyakazi wa ndani.
Namna sasa mnavyowapata.
Namna kwanza unatakiwa uwe umesajiliwa, kampuni yako imesajiliwa kisheria, kwamba tunapata kibali kutoka Wizara ya Kazi, una leseni. Alafu ukimaliza hapo utakuwa una agent ambaye mnakuwa mna connection naye kwa nchi ambayo unapeleka mfanyakazi. Kwa hiyo yeye yule ndo atakupa job order, aseme mimi bwana nahitaji wafanyakazi kadhaa. Kwa hiyo anakuletea hapa na wewe unakuwa unaitangaza. Na mara nyingi yani kuitangaza sisi, kwa sababu hii kazi zinajitangaza zenyewe, kwamba wasichana wenyewe kwa wenyewe wanaambizana sehemu fulani ukienda utapata kazi. Kwa hiyo wanakuja, na unapokuja unamwambia sisi kuna vigezo ambavyo huwa tunavitaka wawe navyo. Kwanza awe na passport yake mwenyewe. Pili awe amepata ameenda kufanyiwa vipimo kwa ajili ya afya, umeona. Na nyingine awe na yani vitu ambavyo vinahitajika, kama mfano tukiwa tunawapeleka kwa ajili ya mafunzo TAESA na kupata kibali, wanatakiwa wawe na document kama barua za serikali za mtaa, wanatakiwa na barua za wadhamini. Kwa hiyo vitu vyote akiwa ameshavijumuisha, kwa hiyo tunapokuwa tunapeleka zile document kule, anatengenezewa visa, anatengenezewa na mkataba ambao mkataba unaanzia Wizara ya Kazi ya kwa Omani, kwa mfano Omani, alafu unakuja tena unakuja kutengenezwa kwenye ubalozi wetu wa Tanzania nchini Oman. Kwa hiyo ukifika hapa na sisi tunaupokea, mfanyakazi anausoma, akishamaliza kusoma anapata tena mafunzo kutoka TAESA, anaujaza, tunaomba kibali kutoka TAESA. Kwa hiyo inakuwa ni mlolongo ndio kama huo. Kibali kikitoka anakuwa yuko tayari kwa ajili ya safari.
Sawa, ni nchi gani ambazo huwa mnawapeleka wafanyakazi wa ndani kwa wingi?
Sana sana inaongoza Oman, alafu inafuatia Dubai na Qatar sasa hivi.
Mara nyingi sana huwa tunaona mitandaoni na baadhi hata ya wafanyakazi wanaokuwa wanarudi wanasema wanakutana na mateso makali sana huko wanakokuwa wanafanya kazi za ndani. Hili likoje wewe kama wakala?
Unajua siku zote wanasema habari mbaya huwa inaenea kwa haraka kuzidi nzuri. Kwa hiyo na hao sikatai kwamba inawezekana zikawepo, lakini hiyo changamoto si kubwa kwa tunaokumbana nazo, ni maana kila agent anapata labda changamoto moja mbili. Lakini kwa mimi binafsi nashukuru Mungu sijapata hiyo changamoto.